Ya tarehe 18 majira ya saa 11:30 takriban au saa 12, makao makuu ya Chama cha Wananchi CUF yalivamiwa na jeshi la polisi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jeshi hilo la polisi ambalo liliongozwa na RSO wa mkoa Mjini Magharibi, RSO Kombo, pamoja na maafisa wengi wa usalama na maafisa wengi wa polisi na askari wa vikosi tofauti. Kwa kifupi, mtaa wa Mtendeni na maeneo yake yote leo yalikuwa hawezi kupitika, na jamii ilipata hofu kubwa mno sana. Majumba yalifungwa na mtaa wote na maeneo yote yakawa yako chini ya usimamizi wa vikosi. Kubwa walilokuja, kwa sababu walipofika leo ni siku ya Jumapili na wakati huu wa jioni viongozi tunakuwa hatupo makao makuu, na hasa leo tulikuwa katika msiba, tumerudi tumepata taarifa hizo za kufika, isipokuwa walinzi wa Chama cha Wananchi CUF ndio waliokuweko Mtendeni makao makuu. Na walipofika maafisa wa polisi wakasema wao wamekuja wanahitaji kuingia katika jengo la makao makuu kuweza kufanya upekuzi maalum wa dharura kwa taarifa ambazo walizo nazo. Viongozi wetu wa ulinzi walikuwa hapa makao makuu. Baada ya kuzungumza nao wakatuarifu, wakatupigia simu na kutujulisha viongozi. Kwa busara tukakubaliana na sisi viongozi tukaweza kufika, akiwamo Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari ambaye ni mwanasheria mkuu wa chama chetu na mimi tukaweko katika jengo la makao pamoja na afisa utawala wa jengo la makao makuu na viongozi wa ulinzi ambao walikuwa wakifanya shughuli hiyo hapa makao makuu. Tukakubaliana kwa sababu unaweza jeshi la polisi na kuhoji kama kuna warrant, kuna swala lipi na lipi, tufike taratibu zote, lakini wana dharura, panapofika pahala pakawa pana dharura, sisi hatukutaka kuweka vurugu au kutaka kuwazuia, kwa sababu tunajijua sisi katika chama chetu, Chama cha Wananchi CUF, tuko chama chenye simamia misingi ya haki, ni chama chetu hakina uhalifu, chama chetu kiko katika hali ya uwazi kabisa. Chama chetu kimekuwa siku zote ndicho kinachofanyiwa uhalifu, hata kufika kuuliwa Januari 2001 hakuna sojua, tarehe 26 na 27 zaidi wanakafu 45 waliuliwa kwa risasi na zaidi ya watu 4000 walikimbia katika nchi hii na wengi walipata vilema. Na hivi karibuni tu kiongozi wetu wa wilaya Magharibi, mkurugenzi wa habari na uenezi marehemu Ali Juma alipigwa ndani ya nyumba yake na akauliwa, na hakuna mpaka leo hatua aliyochukua. Kwa hivyo sisi kwa kujiamini kama tuko safi na kulionyesha jeshi la polisi kama sisi hatuna matatizo, tumeshirikiana nao kufanya upekuzi huo chumba kwa chumba, wakafanya usaili wao, wakapekua, wakahakikisha kile ambacho walikuwa nakitafuta hawajakiona. Na mwisho, kwa sababu ni jengo letu nilivyo, lina dari, unaweza mkaangalia pale, kuna dari juu pale, unaweza kuonyesha kwa picha pale juu kuna dari liko pale, na walifika mpaka kupanda katika dari, wakahakikisha wanachokitafuta hakuna. Waliposhuka sasa, tukakubaliana watueleze rasmi kabisa hicho ambacho walichokuwa wanakitafuta, na wakati ule walikuwa hajaweza kukisema. Na waliniambia, Harrison aliniambia, Mheshimiwa Bimani, simu yako nayo, sikukupigia maksudi kwa sababu tumekuja maksudi, kwa sababu tumepata taarifa kama leo hii jioni hii kumeingizwa kipolo cha silaha humo ndani ya jengo la Chama cha Wananchi CUF. Kwa hivyo kwa mujibu wa taarifa hizo za dharura, ili wasituarifu waje wavamie na ili kuangalia na kukamata hizo silaha ambazo wamepewa taarifa wao na watu ambao wanawajua au kwa mujibu wa vitengo vyao. Kwa hivyo jeshi la polisi limeridhika, hawakukuta silaha, hata kijiti humu ndani hakuna. Wamejaza fomu na baada ya kujaza fomu wameweza kuondoka, na sisi hivi sasa tuko hapa na tunazungumza na Wazanzibari, tunazungumza na Watanzania, tunazungumza na dunia kuambia makao makuu ya Chama cha Wananchi CUF yako salama na itaendelea kubaki salama. Na tunawaomba wanachama na viongozi wa Chama cha Wananchi CUF wote walipo.